Wazungumzia wasanii wa WCB wote, D Voice.
Kama nani?
Yes,
Mimi na Lavalava tuna ukaribu huo kwamba naenda kwake.
sio sana.
Sasa kwa nini umuulizi yeye?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu, kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rich Msafi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeed, yani inawafurahisha to a point where kukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, but mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, but bonus track is still my track, kaka. One of the best songs. Sijui umenielewa? For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother. And there's nothing kama hiko. Kwa sababu kwanza sijawahi hata kusikia swali kama lako kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blogger wa Mbeya hilo swali ningekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house, he doesn't come to my house. Lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sikielewi. So there's no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine. Sawa.
Kaka, hapo swali lako.
Bwana, mimi naitwa Kadizo, natokea Global TV.
Yeah.
Nikupongeze, actually watu wengi wameshakupongeza, lakini swali langu ni kwamba wakati dada yako Nandy anaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye anabahatika kupata mtoto, kuna watu like walikuwa wanamuongelea vibaya, like hawezi kufit kwenye muziki tena, na hizo comments zilikuwepo.
Why?
Natamani kupata mtazamo wako kuhusiana na unaamini nini kwamba ukipata ujauzito still wewe ni msanii, kuna chochote kinaweza kikawa kinapungua, kwa sababu tumeona pia record label kama Roc Nation imefanya hivyo kwa msanii kutoka Nigeria. Kuna hizo tetesi kwamba hatakiwi kupata ujauzito au kuonekana na kwenye mahusiano ya aina yoyote. Natamani kupata take yako kuhusiana na hili.
So hapo swali ni kwamba watu walivyomwambia Nandy, do I think it's sahihi ama sio, ama what is the question?
Nachotamani kufahamu kwamba unaamini kwamba ukipata mtoto yeah.
Kwa msanii wa kike akipata mtoto anakuwa hafit kwenye nafasi. So I will mention a couple people including my mom. Mamangu mimi, tusikilizane kidogo samahani. Mamangu mimi ni moja kati ya wakongwe wachache ambao wame stand out kwenye taarabu akiwa tayari ameshatuzaa watoto wake wote wanne. Na kipindi kile mnamjua nyinyi Khadija Kopa watoka Y2K. Sisi wote tushazaliwa. So that question really ni watu ambao wanapenda kuproject uoga kwa wanawake na kutaka kuwarudisha nyuma kwenye ngazi ya kifamilia. Tiwa Savage ni msanii ambaye yuko very successful, lakini amezaa, hajazaa, amezaa. Cardi B ana watoto watatu. Sasa hivi albamu yake hajatoa album for 7 years, lakini bado ameweza ku maintain status. Sasa hizi ni rapper wa pili duniani wa kike mwenye hela nyingi zaidi. So I feel like ni mtu tu na namna unavyocheza karata zako, and so far Nandy is doing so good. She's doing very well. Kwanza mi naona hata namshangaa na superpower gani ameweza kujago yeye kuwa mke na kuwa mama na kuwa msanii. Mimi sijawahi kuona show Nandy ameshindwa kuhudhuria kwa sababu eti mtoto analia. Hatujawahi kusikia au kuna mtu yoyote ashawahi kusikia. So she's doing really well. Ila tu ni taswira za watu na watu wanapenda kuproject fears kwenye maisha ya watu, especially wanawake, kutaka kuwarudisha nyuma kwenda kupursue level, ngazi ya kifamilia, which I feel like kwa binadamu yoyote family is also important. So siamini kwamba eti kuzaa kunarudisha nyuma au sijui Ira amepewa hiyo mkataba. Kwanza ni kama ulivyosema ni tetesi, we don't know if it's true. Na internet, mimi na wewe tunajua kwamba internet inaweza kuzua vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes hata haviko. So yeah, that's what I feel. Thank you.
Okay, swali la mwisho hapa.
Yeah, maswali.
Okay, asanteni sana. Thank you so much. I want Mr. Hadi.